Siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote imeendelea kuibua mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii na hili ni jingine. Kama utakumbuka, Haji Manara kwenye birthday hiyo aliahidi kutoa shilingi milioni 40. Niseme alisema anatoa, sio kuahidi, kwa sababu ni pale pale alimwambia Ommy Dimpoz nenda akaichukue milioni 40 kwenye gari ilete hapa, kwamba anatoa shilingi milioni 40. Baba Levo ndio akamkazia, ehe, hizo milioni 40 Ommy Dimpoz amekuwa dereva wako sasa hivi mpaka kailete. Akasema hawa ni vijana wangu, Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ni vijana wangu, kwa hiyo anajua vizuri, nenda pale kachukue milioni 40 uje nayo. Ulikuwa ukimwangalia Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, yeye mwenyewe alikuwa akicheka kwa kile ambacho anakizungumza, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa anacheka anapiga makofi pale, Mama Dangote akawa anaangalia tu, lakini kuna namna ni kama hawakuamini hata wenyewe kwamba shilingi milioni 40 Haji Manara si kwamba hawezi kutoa, lakini kwa namna moja ama nyingine watu wanaona kabisa mbona kama si kweli Haji Manara. Na ile kauli ya kusema Ommy Dimpoz nenda kazilete, kwa nini asingekuwa amejipanga nazo kuzitoa pale pale kwamba hii ni shilingi milioni 40, mimi Haji Manara Bugatti natoa kwenda kwa Mama Diamond Platnumz. Sasa hicho kimekuja kudhihirika baada ya kuandika ujumbe huu kwenye peji yake ya Instagram. Haji Manara ameweka video ile akiwa anaahidi kutoa shilingi milioni 40 na kuandika, mnaonidai nisameni bure ndugu zangu, nimetoa buku tu, maana message za kukumbushwa madeni zimekuwa kero toka asubuhi. Akaweka na emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema, nyesi mnajua buga kwa utani, nisameni mimi nimekosa, mimi nilikuwa naigiza tu kama kwenye Kombolela ndugu zangu, please msinitoe roho please. Yote kayataka huyu mbunge wa Kigoma. Akaweka emoji ya kama kutoa ulimi nje na akaendelea kusema, na huyo Ommy Dimpoz bora ungeenda kuleta kisha ukatokomea huko huko, kwa sababu alimwambia Ommy Dimpoz nenda na Ommy Dimpoz ya kwenda. Akamaliza kwa kusema najuta mimi Bugatti kiherehere komo, akaweka emoji ya kudondosha machozi kulia. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, akiwemo Diamond Platnumz amekuja kuweka hapa emoji ya kucheka. Wengi wamelike comment yake na kujibu, wengine wakasema hela akatoa kweli. Mwingine anambia kaka mkavu wewe, kama huoni kuna talaka. Mwingine anambia kaka mbona unacheka tu unadhani hujui kilichotokea da. Nimeona huku Suma Mnazareti amecheka, Edu Boy amecheka, Pablo Almas ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake ameandika hivi sina kudai mzee. Pamekuwa na comment nyingi kweli kweli. Huyu anasema, mwingine anaandika kaka kipo kilichotokea hapa kikakuponza. Mwingine akamwambia hatukuelewi, lipa tu madeni kwanza. Mwingine akamwambia nenda sasa hivi, unakaa hapo unasimama nini, Bugatti hajulikani alikuwa anataka Ommy afanye nini, kwa sababu hiyo ni kauli aliyoitoa, anamwambia Ommy Dimpoz nenda, unasimama hapa unasubiri nini, yani nenda akachukue fedha. Mwingine anambia sema diwani, hapana, mbona kama drama. Mwingine akamwambia baada ya pombe kuisha sasa, yani kwamba pale alikuwa akizungumza ni pombe zilikuwa kichwani, pombe zimeisha, ndo nashangaa he, kumbe niliahidi, kumbe nilisema natoa milioni 40, sasa hajazitoa. Mwingine akamwambia kisa alikuwepo Zailisa, ni kwamba alitaka kumvimbia Zailisa, oye mimi na pesa. Mwingine akasema Manara atakuwa amelewa, yani alikuwa amelewa. Mwingine anamwambia kateni mshahara wake huyo kwa sababu ameahidi amesema pale mbele. Ilikuwa sio kuahidi, ni ile kusema kwamba natoa milioni 40, akasema fulani nenda kazifuate kwenye gari na vitu kama hivyo. So sometimes kwa watu wengine inaweza ikawakata, watu wako serious wanatoa fedha pale, alafu wewe unaleta kwamba nenda kalete milioni 40 haionekani. Bora hata useme natoa shilingi milioni 2 ukatoa pale inakuwa vizuri, au sio? Mwingine andika alafu kila siku unatuambia wewe ni mtoto wa kimaskini, yani umetoa shilingi milioni 40 cash, wewe sio mwenzetu. Hakuzitoa pale ndugu yetu. Huyu anasema hela yako gari lako, hela kalete Ommy Dimpoz, akaweka emoji ya kucheka, ni kwamba hela gari ni la Manara, hela ni ya Manara, alafu inakuaje akalete Ommy Dimpoz. So hizo ni comment zimekuwa nyingi sana kwenye page ya Instagram ya kwake Haji Manara baada ya kushare video hiyo na kushare ujumbe wake huo wa kusema wale wanaomdai jamani, aliahidi, alisema anatoa milioni 40, alikuwa anafanya tu kuigiza kama kwenye Kombolela. So unajua yuko kwenye Kombolela pia, lakini pia anasema ametoa buku tu, hizo milioni 40 ilikuwa ni uongo uongo. Sasa maneno yamekuwa mengi hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Saad TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
10 kasoro 25. Sisi wanasiasa ukitupa mic mpaka uzomewe ndo naacha. Kwa heshima kubwa ya mbunge wangu anayetoka kwenye asili yangu ya Kigoma, sasa hivi saa 10 kasoro 25 watu hawajala. Kuna yule msichana anaitwa Nana Dollz sijui wanakula sampa sijui sapa. Sasa hivi ni time ya kula. Mimi mama nakupa milioni 40 Nakupa milioni 40 cash. Omi, lete mzigo. Lete. Kachukua kwenye gari, lete. Milioni 40.
Hey.
Weka pause, weka pause, weka pause. Akachukue wapi? Huyo ndo dereva wako au ni nini? Mheshimiwa,
Unajua ndani tuna vijana niliokuwa nao. Omari na Sibu ni wadogo zangu. Omari anajua gari yangu iko wapi. Katoe milioni 40 mletee Mama Dangote. Nenda sasa hivi sasa unakaa hapo unasema nini?
Wakati Buga milioni 40 yake inakuja, nilikuwa nasema kwamba Beka Mipango ana zawadi maalum